Amefanya kazi kule miaka kama 5, ametoka, alafu amegundua kwamba hajakuwa akilipiwa zile pesa, lakini amekuwa akikatwa, zimekuwa zikipunguzwa kwa mshahara wake. Wakati mtafuatilia kwa ile kampuni, atalipwa hizo hela zote accumulatively, mtamng'ang'ania alafu apewe hizo zote pesa, apewe hizo pesa zote pamoja.
Yes, hizo pesa zote zitalipwa na pia kutakuwa na penalty kwa ule tajiri kwa kutolipa hiyo pesa wakati unaofaa, na hiyo pesa yote inaenda kwa akaunti ya mfanyikazi kama mwanachama.
Oh, perfect.
Yes.
So lolote
Kwa sababu unajua kwa nini iwe hivyo ni kwamba ni jukumu la mwajiri kuhakikisha kwamba pesa zako anakuwekea kwa akiba ya NSSF kwa upande wako, na asipoleta, unajua jambo lililoko ni kwamba lazima unapolipa pesa zako kwa NSSF unalipwa na fidia juu, na hiyo fidia yetu ni nzuri kwa sababu inaitwa katika kimombo naita compound interest, kwa sababu ile mchango umetoa leo, fidia unayopewa leo itawekwa pamoja mwaka ujao, zitawekwa zote jumla, alafu upewe fidia nyingine juu ya fidia na zile na ule mchango wako.
Naam. Naam. Yes. Yes.
Sasa ni jukumu la mwajiri, hata akichelewa, sisi tutahakikisha kwamba tumemfuata, amelipa pesa zako na faida yako.
Ah, vizuri.